Tukirejea hapa studioni, makavazi ya kitaifa ya Kenya kwa ushirikiano na Chuo Kikuu cha Pwani yamezindua mkakati mahususi wa kunakili na kuhifadhi historia kuhusiana na biashara ya utumwa humu nchini. Tazama.
Katika magofu haya ya Mnarani ambayo ni eneo la kihistoria, makavazi ya kitaifa ya Kenya yamezindua mkakati wa kuhifadhi historia kuhusu biashara ya utumwa. Naibu mkurugenzi wa makavazi ya kitaifa katika eneo la Pwani, Athman Hussein, ameelezea haja ya kutekeleza mradi huo. Alidokeza kuwa licha ya kuwepo ishara za biashara ya utumwa humu nchini, kuna ukosefu wa kumbukumbu kuhusu biashara hiyo.
Kulikuwa hakuna documentation nyingi iliyofanywa, uandishi mwingi kuhusiana na utumwa katika sehemu hii. Documentary kama hizi zikitolewa, aidha kwa kuandikwa kama vitabu ama kutengenezwa kama sinema, ni kuweza wale vizazi wetu vinavyokuja waweze kusoma ile historia.
Ushirikiano huo wa kiutafiti unaoungwa mkono na washirika kutoka Poland unanuiwa kukusanya ushahidi na kunakili matukio ya madhila ya biashara ya utumwa kwenye madaftari, makala na sanaa.
Documentary hii itakuwa shared across to students, wanafunzi wa historia, wanafunzi wa anthropology na hata wale wa archaeology.
Kwa hivyo tunataka sinema kama hii iwe itaonyeshwa kama shule, itaweza kuandikwa katika vitabu ili siku za usoni watoto wetu waweze kujua mahali gani tulitoka na mahali gani tupo na vipi vitu visa kama vile visiweze kujiripitisha kwa sura hii ama kwa sura nyingine katika siku zinazokuja.
Ibrahim Busolo ambaye ni mhadhiri wa mambo ya kale katika Chuo Kikuu cha Pwani anaangazia changamoto zilizopo zikiwemo ukosefu wa stakabadhi hitajika na hakimiliki.
Baadhi ya vitabu hivyo ama picha hizo zinapatikana katika maktaba za mataifa ya nje, hasa Uingereza, Marekani, na zote zimewekwa copyright. Huwezi ukazipata mpaka uzilipie ndio uzitumie. Inamaanisha kwamba kuna mtu mahali kwingine anatumia hizo picha ama michoro hizo kwa kutengeneza fedha, lakini waliohusika wenyewe hawajui.
Masimulizi ya watu kama vile Kaviha Chengo yanadhadidi umuhimu wa kuhifadhi kumbukumbu hizi kwa ajili ya vizazi vijavyo.
Hiyo historia ya utumwa naisikia imeniingia na huwa nataka ipanuke zaidi, ijulikane zaidi, na hata si mimi peke yangu, hata watoto wangu, wajukuu wangu, vipembekezo vyangu vile vinajua kulikuwa na nini, kuliendelea nini, na sasa tuko vipi wakati huu.
Joan Njung'e, Kurunzi Mashinani.